Sikiliza. Mimi nitakusaidia. Nitakupa pesa lakini sio leo kwa sababu keshi sina.
Isitoshe, si unajua mume wangu kama mimi nina mimba.
Najua pia, wewe usijali. Hiyo mimba mimi nitaelea. Sawa? Wewe usiogope chochote kile. Sawa mpenzi wangu.
Sasa hivi nimeshabadilisha maisha. Nina nyumba nzuri. Siwazi nitalala wapi, siwazi nitakula nini. Nimeimprove kwa upande mmoja.
Sister, unifukuze mimi ndani?
Nakufukuza ndio.
Yaani sister, mimi kutoka hapa labda umfukue mzee na umfukue na bi mkubwa, ndio mimi nitanyanyua hapa. La sivyo mimi sitoki. Labda wenyewe ndo waje kunifukuza. Mimi nakwambia.
Unajua biashara yako ni nzuri kwa upande wetu sisi. Tunakula vizuri, tunavaa vizuri, kila kitu chetu sisi kinaenda vizuri. Lakini biashara yako inaumiza watu wengine.
Endelea kumsujudia na kumtolea sadaka huyo Mungu wako ambaye ndio kakuepusha na hili janga. Maana kitu nilichokuwa nataka kwenda kukufanya, hii dunia ingesimama.
Sio biashara zenyewe. Kwa tukafanyie ndani.
Huyu ni Jessica.
Okay.
Ni msichana ambaye nimemleta aweze kunisaidia kazi za hapa nyumbani. Karibu sana mdogo wangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kama mazingira unavyoyaona. Hakuna kazi nyingi sana. Karibu sana na pia siku za weekend nadhani nitakuwepo. Kwa nitakusaidia kazi za nyumbani. Kwa karibu sana.
Asante.
Hey baby. Kumbe ulikuwa ndani.
Yeah, nilikuwa nimepumzika.
Shikamoo.
Marahaba.
Baby. Huyu ni Jessica.
Okay.
Ni msichana ambaye nimemleta aweze kunisaidia kazi za hapa nyumbani.
Okay.
Kutokana na kazi zangu wakati wa kuwa nyumbani nashindwa kuzifanya kazi za nyumbani. Kwa hiyo nimemleta anisaidie.
Sawa. Kama umeamua mlete na tayari kishafika, mimi nani mpinge?
Ngoja kwanza. Sio biashara zenyewe. Kwa tukafanyie ndani. Oya goya, mzigo nishachukua zaidi ya mara 8 mwanangu. Sometimes natia hata extra.
Mwanangu na wewe mwanangu. Wewe unaelewa kabisa ya mazigi sio ya kwangu, ni ya wenyewe. Sawa, mimi na supply tu. Kama mchongo ungekuwa kwangu na wewe ushakuwa mteja wangu, mimi extra ingekuwepo tu. Wewe si mwanangu.
Goya, nielewe mwanangu.
Tusongee mengi. Sema nini? Mzigo unaofuata extra itakuwepo. Kwa sababu wewe mwanangu, hata ile deni ambayo nilikuwa nakudai umenipa bila ugomvi wowote. Ama nini?
Alili.
Siwezi kukupinga. Alafu isitoshe ni vizuri kwa sababu wewe pia una mambo yako hapa sasa hivi unayafanya, haya biashara zako. Huyu atakuwa anasaidia saidia hapa nyumbani mambo madogo madogo, kwa sababu mke wangu pia ukitoka huko unakuwa umechoka sana. Kwa hiyo ni vizuri huyu kuja au huyu kuwepo au huyu kumleta, kwa sababu atakuwa anakusaidia mambo madogo madogo hapa nyumbani. Ukirudi mke wangu, kama umechoka, unaisha tu kupumzika. Jessica, karibu.
Abe. Asante.
Huyu ni mke wangu. Sawa? Kwa heshima ambayo utampa wewe ndivyo. Sasa.
Oa vipi mwanangu jitahidi.
Kama kawaida.
Oa sana wewe mwana ndo na supplier wongo.
Fanya kweli basi.
Oa kweli mwanangu.
Mzigo mkali, mzigo wenyewe hapo umeshatoka kutoa hela hapo sasa hivi.
Ah, ndio hivyo sasa. Kwani unajua nini? Mazingira ya madawa kama haya, kama ganja kama hiyo, kama mzigo kweli skanka original, inabidi masela tuna test ili tunakuambia sisi ndio kama test kama mzigo mzigo.
Cha ubaba lazima kwanza jikoni.
Asikieni masela, huu mzigo mimi nimetoa hela. Nimetoka kutoa hela sasa hivi. Simuona muonekaje? Bangi yenyewe mshavuta sana. Huu mzigo umetoa hela sasa hivi, huu mzigo
Hizo ndombolo hapo atufagilii maskani hii hapa.
Si unajua mazingira kama hayo nini, tukiona kama hivyo nini kaka zako kitambo tuna test tunakubali.
Tunafanya hivyo kama naruka ndege one time moja moja au vipi?
Sasa tunamtafutia wateja kibao, mbona wazungu kibao tuna Si unajua?
Machizi kama ndio hivyo.
Hauna niambiaje mwanangu mkali?
Haina.
Unatakiwa unaacha cha ubaba, si unajua hizo ndo mazingira.
Heshima yako.
Heshima yangu nanipia hapa. Sinataka niingie ndani humo.
Kuna ulazima gani wewe kuingia ndani kwangu?
Wewe si mwanangu.
Kwa kuwa mimi mwanao mama, basi una mamlaka ya kufanya limitation yoyote ile kwa sababu tu ya kunizaa. Kuna sehemu imeandikwa kuwa nimezaliwa na wewe mama, tutazikwa wote au tutakufa wote, tutaenda wote peponi au tutaenda wote motoni. Kuna sehemu imeandikwa hivyo? Inatakiwa ufuate kilichokuleta. Nishaijua shida yako. Subiri.
Poa, chonga kitu basi mwanangu, mimi sielewi tangia jana sijashtua afu nielea pecha roho sielewi kabisa.
Sikia sasa. Karibu.
Sasa leo si uliniambia unakuja nawe afu vipi sasa mbona unaongea kwa?
Sikia kwanza. Unamkumbuka yule demu hapo chini?
Demu gani sasa?
Ah, bwana usijifanye umejitoa umejizima data.
Mambo zenu kina kaka.
Fresh vipi?
Safi wazima.
Tuko poa tu nakusikiliza.
Mnaendeleaje hapa?
Fresh vipi?
Samahani kidogo, kuna kitu ningeomba kuongea na nyie kama mtojali.
Poa, karibu karibu nakusikiliza.
Aya, asante. Mimi naitwa Amy. Ningeomba kwa shauri kitu kuhusiana na kitu mnachotumia hapa.
Hiki ni kiasi kingi tu cha pesa, kitakusaidia fanya biashara zako ndogo ndogo, fanya mitikasi yako mengine mingi, ila sitaki nikuone tena kwenye hii nyumba. Iwe mwanzo leo na mwisho leo kukanyaga hapa, sawa?
Wewe unanidharau mimi kwa hivi vipesa vyako hivi. Kama mimi sio mama yako, sijakuzaa wewe, utakuja mikono nyuma wewe. Yaani wewe nisumbue tu na vipi pesa vyako vidogo hivi visenti tu.
Kama hivi unahisi ni visenti, rudisha. Unajua heshima ya pesa mama? Rudisha. Nipe pesa yangu. Ulifuata nini hapa? Nenda bwana.
Sasa sikiliza. Nakwambia hivi, wewe kama mimi mama yako utakuja wewe. Tena utakuja mikono nyuma. Sio hivyo unavyoongea mikono mbele mbele. Nini?
Hivi visenti unanifanyia hivyo mimi? Asante. Utakuja wewe. Utakuja kweli. Unajishauri na kijumba chako hicho. Shauri. Utakuja uone.
Gani? Kwa nini umemfanyia mama vile?
Hakuna kibaya chochote nilichokifanya. Unajua, nikwambie kitu Johari, ndugu siku zote ni lawama tu. Ndugu huwa ukiwa hauna, uko katika hali ya chini, hata kukufuata kukupa ushauri tu wa utapata wapi pesa hakuna. Ila ukiwa nacho, I say, yani ndugu watakuja, watataka kile ulichokuwa nacho mtumie wote, hawawazi wapi ulikitafuta, ulikipataje, au wewe mwenyewe una mipango gani na iko ulichokuwa nacho.
Hiyo kitu ambacho mnakisokota hapo mnakitumia, hiyo kitu ambacho ni kitu ambacho kinawaathiri sana miili yenu. Yaani kinawanyong'onyesha sana mwili. Kwa hiyo ningeomba kwa shauri kitu sababu sio kizuri, mnakinunua nyinyi kwa shilingi, yani kwa shilingi tu. Shilingi ambayo ni ndogo. Lakini kikishawaathiri kwa kitu, mnatumia pesa kubwa sana kutibia hayo maradhi yenu ambayo mmeyapata kutokana na kitu ambacho ni kidogo alafu kina madhara. Kwa hiyo ningependa kuwashauri. Unajua kuwashauri kwa sababu nyie bado ni vijana. Nyie bado nchi inawategemea, familia zinawategemea. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kwamba hivi vitu mviache, kwa sababu yani vinaumiza sana.
Poa dada, tumekusikia. Sema nini? Alifanyia kazi.
Unasema nini? Dada kaongea point.
Alifanyia kazi.
Hamna shida.
Basi kama mmenielewa ni kitu kizuri, na napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza, kwa kunipa muda wenu. Mimi napenda tu kuwaaga. Kwa elimu. Mbaki salama.
Poa dada. Poa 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 poa.
Baridi.
Unasikia? Ndio katoka.
Sema dada angalau.
Sikia. Sikia sasa. Tusafishe. Safisha. Poa.
Hivi unajua kwamba mama ni Mungu wa pili hapa duniani?
Hayo maandiko tu. Yaani ni kama mapambio tu yanakuja kutengeneza njia na mifumo ya wanadamu waishi vipi ulimwenguni. Tumetengenezewa kuishi kwenye imani tu, lakini iko kitu ulimwenguni hakipo.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Johari, kuishi kwa mazoea, kuishi kwa kukariri, kukaririshwa ndio taamini na kuishi kwa kuamini yote yaliyokuwa ulimwenguni na unaofanya ulimwenguni ni sahihi, lakini sivyo ilivyo. Unajua ni mara ngapi nimemwomba huyu Mungu wake anayemwamini anipe kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka au nilikuwa nafikiria kuwa nacho kama sasa hivi na hakunipa. Unajua ni mara ngapi? Eh? Kwa nini nimetumia njia mbadala na nimepata kile kitu ninachokitaka kwa haraka zaidi na nakipata pale tu ninapokihitaji?
Ni sawa, lakini haukupaswi kumfanyia vile mama. Ulichokifanya sio sawa kwa mama. Sijui unanielewa ninachokiongea?
Haipaswi tuishi kwa kukariri ulimwenguni. Eh? Halafu ni wapi imeandikwa kuwa mimi nitakufa na mwanadamu, nitazikwa naye, nitachomwa naye moto au nitaenda naye peponi? Ni wapi?
Sawa, nimeshakuahidi nitafanya kila unachokitaka.
Sawa Johari, mimi naamini hauwezi kushinda wewe tena malkia wa bahari.
Pole sana.
Shukrani sana, asante.
Mimi nachoweza kusema ni kwamba unatakiwa ujichunge mwenyewe. Sawa? Vijana wa sasa hivi akili zao zimeranduka. Yaani wameharibika. Sawa? Hii mitaa unayopita, pita kwa umakini, usio unapita ovyo ovyo kwenye hii mitaa. Sawa? Hii ni mitaa ya watu ambao ubongo wao hauko sawa yani. Yaani kama ni redio basi kuna kifaa ambacho kimesababisha frequency isipatikane. Umeelewa vizuri? Kwa makini, jichunge mwenyewe.
Sawa, lakini kakaangu, hawa vijana ambao tunaona hapa tutawakimbia mpaka lini? Vijana hawa ndio nchi ambayo inawategemea. Tutakuwa tunakimbia hivi mpaka lini? Vijana wenyewe ndio nguvu kazi yetu sisi ambao tunayo. Tutawakimbia mpaka muda gani?
Mimi hizo sio shida zangu. Mimi ninachojua nishakusaidia. Nishakupa msaada wangu unatosha. Mambo sio ya kusaidia vijana, sio mambo gani? Hizo sio shida zangu kabisa. Nachoweza kusema ni kwamba wewe jichunge mwenyewe. Sawa? Be careful.
Yeah, hello. Yeah, mambo. Sasa nimepata taarifa mzigo, basi nitakuletea baadaye. Ndio naingia. Haya. Vipi baby? Mbona umekuja bila taarifa?
Nakupigia simu yangu hata upokee.
Mimi ndio nilikuwa natoka hapa najua. Basi sawa, tatizo nini?
Shida.
Shida gani?
Kuna mambo yangu tu hajakaa sawa, shida na yeye.
Sasa ungeniambia hata kwenye simu baby.
Yo.
Sijamshikamoo.
Naona unafanya fanya usafi hapa.
Ndiyo.
Yes.
Abe.
Hivi una miaka mingapi wewe?
17.
Endelea, endelea, endelea. Una miguu mizuri.
Asante.
Hata ukanga umevaa ni kupendeza.
Asante.
Kwa hiyo nikushie kwa simu au?
Hata kunifuatia kwa simu.